Kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutupa siku hii ya leo tarehe 6 mwezi wa 4 ambapo tunakutana rasmi kwa ajili ya uzinduzi wa tawi letu hili la Temeke. Nichukue pia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutoa muda wake. Najua ana majukumu mengi, hata saizi ana ratiba imebana sana, lakini ameweza kutupa huo muda mfupi walau kuja kutuzindulia tawi letu ambalo hivi punde ametoka kuzindua hilo tawi. Tunakupongeza sana na tunakushukuru sana. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Mkuu wetu wa Wilaya. Kikubwa zaidi cha kujifunza au kujifahamu, Tanzania Commercial Bank hapo awali ilikuwa inajulikana Tanzania TPB Bank, lakini huko nyuma kabisa ilikuwa inajulikana kama benki ya Posta kama mnavyofahamu. Na hii benki imekuwepo toka mwaka 1925. Kwa hiyo ni moja ya benki kongwe sana sana hapa nchini, ina umri wa zaidi ya miaka 90. Na hivi karibuni tutakuwa tunatimiza nadhani miaka 100 itakapofika mwaka 2025. Tunatamani tuje tuwe na tukio kubwa la kutimiza karne nzima ya miaka 100. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ufupi tu ni kwamba benki hii inatoa huduma zote kama benki zingine zote za biashara, kianzia na kuweka amana mbalimbali za wateja, kutoa mikopo, lakini pia tunatoa mikopo kwa wastaafu na mikopo ya aina mbalimbali, na tumejikita pia kwenye mikopo ya wanawake. Huduma mbalimbali tunawahudumia wanawake. Benki hii pia tumeungana na mitandao ya simu, tunatoa huduma mbalimbali kupitia mitandao ya simu. Kwa hiyo hawana ulazima wa kuja tawini, wanafungua akaunti kutumia simu zao, wanaweka akiba kutoka kwenye M-Pesa au kwa Tigo Pesa popote, wanaweka akiba za vikundi. Kama tunavyojua vikundi mbalimbali wanajiwekea akiba zao kwa njia mbalimbali kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Basi sisi tumewarahisishia kwamba wanaweza wakaweka hiyo amana zao au akiba zao kupitia simu za mikononi. Mgeni rasmi, kama nilivyosema hapo awali, kwa mkoa wa Dar es Salaam matawi ya benki yetu yako 20 na kwa wilaya ya Temeke peke yake yako matawi 7, ambapo Temeke hapa Mbagala ni mojawapo ya hayo matawi. Katika matawi hayo tawi la Mbagala peke yake lina amana za wateja zinazofikia bilioni 4, lakini imeshatoa mikopo inayofikia bilioni 7.2. Cha kushangaza au cha kufurahisha zaidi, katika mikopo yote inayotolewa ulipaji ni mkubwa kwa asilimia zaidi ya 99. Naomba wana Mbagala tujipigie makofi, kwa maana wote tunaokopa ambao hawalipi ni asilimia ndogo sana ya 0.8. Alika kuja kupata huduma zetu kwa wingi katika tawi letu hili jipya ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amelizindua leo. Tunaamini mtaendelea kutoa ushirikiano kama ambavyo mmeendelea kutoa ushirikiano tangu tulipokuja hapa Mbagala. Ilichukua muda mrefu sana benki hii kuja kufungua tawi Mbagala, ingawaje mahitaji yalikuwa ni makubwa, na changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukabili ni kupata eneo au jengo ambalo lingeweza kufaa kuweza kutoa huduma zetu kwa ukamilifu. Hatimaye tulishukuru kuweza kupata jengo hili na tukaweza kulikarabati, na sasa huduma zote zinatolewa humo ndani. Uje na fedha zozote, uje na kiasi chochote, huduma yote unayotaka ya mikopo, una kampuni, ni mtu binafsi, ni mstaafu, ni wakina mama, tunatoa mikopo ya wakina mama, ya vikundi, kila aina ya huduma zinapatikana hapa. Kwa hiyo niwaalike na nitoe wito mje mshirikiane nasi katika huduma hizo ili tuweze kuiunga mkono benki yetu ya biashara.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ifanyaje? Na tunaendelea kazi kwa kufungua matawi kama haya kuendelea kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wetu wa Kitanzania na kwa hapa kwa wananchi wetu wa Mbagala ambao wako ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Na nitumie fursa hii kuwakaribisha wenzetu ambao wametoka nje ya wilaya ya Temeke, nje ya eneo la Mbagala. Karibuni sana Mbagala, karibuni sana Temeke. Temeke na mkoa wetu wa Dar es Salaam ni shwari kama mnavyojionea. Naendelea kuwashukuru uongozi na wafanyakazi wote wa benki kwa kuona umuhimu wa kusogea karibu na wananchi wa Mbagala, na serikali tunaahidi kuwa nanyi. Tumeonesha hilo kwa kushiriki leo kwenye uzinduzi wa tawi lenu katika kuhakikisha huduma zinawafikia wananchi wote mkoani Dar es Salaam. Lakini niseme machache kabla sijamaliza hotuba yangu hii. Kaimu Nimekusikia hapo mmesema mnarudisha sana kwenye jamii. Nikamuuliza meneja, haya mnarudisha kwenye jamii, jamii ya Mbagala mnaifanyia nini? Kwa sababu hii mikopo ni sehemu ya biashara yenu, lakini sehemu ulipo lazima uone jamii ile inufaike zaidi na huduma ile ambayo unaitoa ya kibiashara. Sasa meneja amesema nikaa na mheshimiwa diwani, walienda kwenye shule, kuna mahitaji ya madawati. Ni matarajio yangu muda sio mrefu litaitwa hapa na mheshimiwa diwani kukabidhi madawati ya kutosha kwa ajili ya watoto wetu ya shule ya msingi waweze kukaa kwenye madawati mazuri yaliyochangiwa na TCB Bank. Mbagala oye! Na mengine mengi, tuna hospitali, tuna vituo vya afya, tuna mipango mingi tu. Ukishikamana na mheshimiwa diwani, uongozi wa kata, wananchi hawa, nadhani kwa pamoja na nyinyi mtaweza kuacha alama chanya ndani ya kata yetu ya Charambe, lakini ndani ya tarafa yetu ya Mbagala na eneo lote hili la Mbagala, na wananchi kweli wakasema TCB kweli inatujali. Lakini naendelea kuwakumbusha wananchi wote wa Mbagala mlioko hapa, naomba mtusaidie kuwa mabalozi na kutusemea hili. Mwaka huu tuna zoezi la sensa ambalo litafanyika mwezi wa ngapi wananchi? Sensa itafanyika mwezi wa sensa inatarajiwa kufanyika mwezi wa 8, tarehe tutatangaziwa rasmi. Tuendelee kujiandaa kuhesabiwa. Hakuna jamii imeendelea bila kujua watu wake ni wangapi, wanafanya shughuli gani. Kwenye planning issue ya kujua idadi ya watu na shughuli wanazofanya, umri wao, jinsia yao na kadhalika ni muhimu kweli kweli, ili iweze kutusaidia kujua huduma zipi tuzipeleke wapi. Kwa hiyo hili zoezi ni nyeti, ni lazima wananchi wote washiriki, na niendelee kutoa rai kwa viongozi wote wa ngazi zote, hususan ngazi za kata na mitaa, kuendelea kutoa hamasa, kuendelea kuhabarisha wananchi wao ili wajiandae na zoezi hili muhimu, zoezi hili nyeti la kitaifa. Lakini mwisho, kuna zoezi tunaloendelea nalo hivi sasa, zoezi la postikodi za makazi. Zoezi la nini? Za makazi. Wananchi wote shirikianeni na timu zilizopelekwa kule kuchukua taarifa. Shirikianeni na viongozi wenu wa mitaa, kata, wilaya. Toeni ushirikiano wa kutosha ili zoezi hili liweze kuisha kwa wakati.
Ninayo furaha na kwa niaba ya wateja wa Mbagala, wa tawi la Mbagala, kwanza tunafurahia ujio wa hii benki, lakini pia tuanze na kumshukuru mkuu wa wilaya kwa kuweza kuja kutufungulia tawi hili ambalo ni kituo kikubwa cha uwekezaji wa sisi wananchi wa Mbagala. Kama ilivyoelezwa kwamba tawi hili linatoa huduma nyingi kwa watu wa ngazi zote na hususan watu wa kipato cha chini. Sasa sisi hapa tunajaribu au tumekuja tuko kutoa ushuhuda jinsi ujio wa tawi hili tuliofaidika nao. Kwa kweli watendaji wa tawi hili wamekuja na nia njema kabisa ya kuja kutuhudumia na tunafurahia huduma zote ambazo wamekuja kutupatia hapa. Kwa kweli, kwa niaba ya wateja wengine waliopo hapa waliohudhuria, wanaweza wakawa wana ushuhuda mkubwa kwamba huduma zinazotolewa hapa ni zinawafaidisha sana, hususan wakina mama wengi ambao umewaona hapa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunaishukuru sana management ya Benki ya Biashara kwa kuja na huduma hii katika maeneo yetu haya ya Mbagala. Kama mkuu wa wilaya alivyozungumza kwamba Mbagala kuna wananchi wengi na wanafanyakazi, wafanyabiashara wengi na kina mama wengi ambao wamekuwa wakihitaji huduma hizi na wengine hawakupata huduma hizi, lakini kwa sasa wamesogezewa na wanaweza kuzipata kwa kiwango ambacho ni cha juu sana.